Basi nitajipa moyo. Ninataka kuwaletea neno ambalo Mungu amenipa. Nimekuwa hapa morning service. Wale wangetaka kujua mafundisho yetu, tunaanzaga mafundisho yetu very early in the morning. Nasimamanga hapa by saa 2:30. Hiyo na nikusema ibada inaanzaga hapa by saa 1, tunakuanga hapa tukiomba na kutafuta uso wa Mungu. Nasimama saa 2:30 mpaka saa 3. Alafu nitasimama hii na nisimame ingine. Kwa hivyo ukiona ya kwamba unaweza jisacrifice asubuhi hiyo kuja hapa, au utakuta kanisa limefungwa, utakuja kuta hapa tumeakisha moto. Bwana asifiwe. Na hiyo mafundisho ninafundishanga mtu yote ambaye aliye na mwito. Hiyo ninalenga ministers of the gospel. Mtu yote ambaye anajua siku moja ataondoka, kabla aondoke hapa duniani atatumika. Mungu amenipa hekima ya kutayarisha watu hawa, maana ukifanya kazi ya Mungu kama haujafundishwa utaharibu na utaharibiwa na Mungu. Utapoteza baada ya kukusanya, na vile vile kazi itakuwa mzito sana na ni rahisi, na utakosa kutembea katika neema. So kuja na utabarikiwa. Na wale ambao huwa wangetaka kutufuatilia katika online, tunakuanga already kama saa hii yale nimehubiri iko kwenye YouTube yetu ambao ni Christian Foundation Fellowship Ruiru, na ukienda pale utapata our page, usubscribe na utujenge nasi tukujenge kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana asifiwe. First service hii, maana ndio tunaitanga hivyo, tutaona neno kwenye kitabu cha Revelation, Ufunuo. So ni kusema tuko na special blessings ambazo Mungu ametamka. Amesema mtu yote ambao huwa anafundishwa na anafundisha kitabu cha Ufunuo ana special blessings. Kuna baraka za kipekee. Ukisoma kitabu cha Revelation na usikie mwenye kufundisha kitabu hicho, inasemanga inakuwaga na baraka za kipekee. Number 2, anasemanga kwenye neno lake pia, ukitoatoa lolote liko katika prophecy kwenye kitabu cha Ufunuo, utatolewa tolewa kwenye mti wa uzima wa milele. Na ukiongeza yale ambayo haijaandikwa hapa, utaongezwa mapigo. So ni kusema ni kitabu kinatakanga very, ukisome ukiwa very careful na ufundishe ukiwa very careful na uwe umeomba. Na ndivyo nakuta ni ngumu sana ukuta watu wakisoma kitabu cha Ufunuo wala kufundisha, maana huwa wanaelewa. Mungu amenipa leo niweze kukuelekeza hapo, kwa sababu kuna baraka ambazo alikuwa anajua kila mmoja atanisikia pamoja na mimi nafundisha, nitapokea baraka. Na ndivyo sababu tumeomba na kuamini ya kwamba hivyo ndivyo itakavyofanyika. Na kitabu hiki cha Ufunuo kinakuanga na njia tatu za kukisoma. Njia ya kwanza ni historical. Historical ni kusema ni mambo yalikuweko, kama vile tuko na history of Kenya. Ukisikia mtu anaongea habari ya history of Kenya, ni kusema anataka kutupatia mambo ambayo ilikuweko kabla ya sisi kuzaliwa. Anatufundisha mambo ya uhuru ilikujaje, kabla uhuru ikuja, nani walituongoza. Hiyo ndio inaitwa history. Na kitabu cha Ufunuo kama kinafundisha kiko na mambo haya, ni kusema mambo mengi karibu I think 90% ama 95 ni kitu ilikuweko. Kwa hivyo yote tutataja hapa, ile ukisikia kuna jina inatajwa lilikuweko, hata majina mengine hayajabadilika mpaka leo. Vile imeitwa kwenye kitabu cha Ufunuo ndio yuko. Alafu njia ya pili ni prophetic. Prophetic ni unabii, kitu kitakachokuja. Ukisikia mtu anakuambia nina unabii wako, hakuambii ile kitu iko. Hata ukisikia nabii anakuambia ninataka kukuambia vile Mungu ananiambia ama hii na hii, utaelewa ya kwamba aidha anaongea uongo ama ukweli. So prophetically ni kumaanisha inaongea mambo yatakayokuja. Kwa hivyo ni kusema mambo mengi yako kwenye kitabu cha Ufunuo ita happen tena, kama vile ambavyo ili happen kihistory, ni kusema itajirudia tena. Mengine itafanyika hapa na mengine ni tukifika mbinguni. Bwana asifiwe. Alafu njia ya tatu unaweza kihubiri kama injili zile zingine from Genesis mpaka kule ambacho Ufunuo imefika. Ni kusema unaweza hubiri the same same way vile ambavyo tunahubiri Yeremia, Mathayo, Zaburi, hiyo yote ipo. So ndio unaona kinaitwa a special book, kitabu cha kipekee. Ni kitabu kina mambo mengi mazuri na ya maana kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia mtu anafundisha, unaweza sikia mtu ameongea habari ya Revelation chapter 6 verses 1, lakini vile ambavyo ataelezea sio vile ulisikia kwingine akiongea. Na useme ya kwamba ni nani sasa hapa anaongea ukweli. Ni vyema kuelewa anaongea kwa njia gani. Kama sasa nitaongea katika njia ya kiunabii, maana Revelation chapter 6 ninataka kuongea sasa prophetically. Prophetically ni kusema ni mambo gani ilikuwa imetabiriwa na mengine ningetaka nikuambie ipo ndio inaendelea, na mengine ilipita, sisi tukifikiria ni kawaida tu, tukifikiria ndivyo ipo. Na sasa pia niongeze niseme kuna majina mengine ikitajwa hapa unashindwa inamaanisha aje, na ndio kinatakanga uwe umesoma kabisa na umesikia Mungu kweli kweli, ndivyo uelewe kinasemaje. Maana ukikisoma kama una roho wa Bwana, haujaomba, utaona ni kinaongea kama msituni. Hata nimesikia mtu akisema kitabu cha unabii ni kama kishaka, vile ambavyo unaingia kwenye forest unashindwa sasa niko wapi? So kinaweza kukuchanganya, nitumie neno hiyo hata kama si nzuri, maana Biblia iweze kukuchanganya, lakini ndivyo niongee kwa jina utashika, kinaweza kukuchanganya ushindwe kinaongea namna gani. Sasa ndio inasema habari ya nini kwenye Revelation chapter 6, nikiongea kwa njia ya kiunabii. Inasema hivi. Hata kabla na pia before niweze kusoma hiyo, niseme kimeongea habari ya wanyama kadhaa, na sio Revelation peke yake, but ningetaka kusema kuna wanyama ambao huwa wametajwa katika Biblia, na ni vizuri kuelewa ya kwamba wanakuaga na maana. Hata katika kitabu hiki cha unabii imetaja wanyama fulani, na unaweza shindwa ya kwamba wanamaanisha aje. Maana unabii ni kuongea kitu ambacho hakijafumbuliwa. Unabii ni kitu kimefunikwa, lakini kiko na kitu ndani, kina udhamana ndani, kina mambo ndani. Prophetically ndivyo utakuta kiko na wanyama wametajwa. Na manabii wengi wa zamani walikuwa wanaongea kwa njia ya wanyama. Tumeona kama Daniel ameongea, nimeona simba, nimeona chui, nimeona vitu kama hizo. Ukiangalia utakuta mwingine naye ameongea the same. Na hiyo na sisi, ukiona mnyama yoyote either kwa ndoto ama usome kwa Biblia, maana Mungu anaongeanga kwa njia zake. Kuna wakati anaweza kuongea na wewe akulify katika chapter fulani ya Bible. Unaisoma unasikia umeipata kwa njia nyingine, unakosa kuelewa Bwana Mungu ameniongoza hapo. Unafaa kuelewa ni unabii Mungu anaongea ama ni sauti yake anakuongelesha. So ukienda sasa ukute pahali pametajwa mnyama, utajuaje? Kama sasa kuambia nikaona chui, nikaona simba, nikaona jiwa ama nikaona eagle, unaweza shindwa Mungu anaongea nie na ruigiri twarutania nako. Mimi na hiyo eagle tumetoana wapi? Sasa ndio ningetaka nikusaidie wanyama ambayo kiasi ukiyaona hapana shukua kwa musaha. Uelewe hapa ni Mungu anaongea. For example, kuna mnyama ambao anatajwa katika Biblia, either nimesema kwa ndoto ama kwa jina ingine. Kama sasa ukiona mnyama wa nyumbani wanaitwa domestic animals. Uone pengine ni mnyama either amejitokeza kwako ama uko katikati yake ama unafukuzwa. Kama watu wengine wanaonanga unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na kondoo, ama mwingine unaona uko kwenye kuku. Hata kuna mtu anaotaka ameweka kuku vifaranga nyingi. Sasa ukiona kitu kwa njia hiyo, uelewe ya kwamba inaongeanga habari ya family lineage. Ni kusema kama ni vita, unafukuzwa na mnyama wa nyumbani, unafaa kuelewa hapo, jipange. Kuna maroho inataka kujitokeza either physically ama inaorganiziwa mbali na iko na backup ya family altars. So ni lazima kuanzia pale ujiangalie.
Kama sasa ukiona unafukuzwa na ng'ombe, unafaa kuelewa kuna vita utapigwa, na hata kama ni watu wa nje watahusika, imeorganiziwa na maaltars ya kwenu. So ukiona anything, either ni watu wanaingilia nyumba yako, wanaingilia kazi yako, wanaingilia biashara yako, ujue si kitu normal. Maana kuna vita za kawaida tu, maana sisi ni watu. Kama sasa kuna vita ya wamama na wamama, wamama na wamama kuongea mshene, si hiyo ni obvious Kenya? Hiyo unaweza sema ni vita ya kifamily. Tarigo shabia dara to, ndiro ni aratunguha, ni arathera. Ya tukimwangalia sasa ni aratheuka. Hiyo hapana vita ya family, hiyo ni mshene ya wamama of course Kenya. Lakini kuna mengine unaangalia unaona kwamba hii si vita normal. Hii sasa ni kusema ni kitu imekuwa too much. For example, unaweka biashara unafunga, unaweka ingine unafunga, unaajiriwa kazi haisimami. Unaenda pahali unaingiliwa, unatoka, unahesabu for one year nimeweka biashara 1 2 3 nikifunganga, na 5 6 nimeajiriwa kazi sijasimama bado, saa hii nina hustle. What is wrong? Na kuna wengine wanasimama wako na mizizi pahali walipo. Unafaa kuelewa hapo, ukichunguza kuna wakati uliona mambo kama ya kwenu. Kuna wanyama wa nyumbani ambao nimesema domestic animals walikuwa wanakufukuza. So ndio nimesema mambo kama hayo ni vyema kuyaangalia. Haya, kuna nini ingine? Kuna kitu kingine kama umbwa. Kuna watu wanaonaga, unaona mtu akisema nilionire ngirumwo ni ngui guoko, niliona umbwa ameniuma ama umbwa ameniuma mguu, lakini nikastuka nikaona sio umbwa, nikafurahi. Unafaa kuelewa kama unaona vitu kama hiyo, either umbwa ama nguruwe, vitu kama hizo funny funny wanyamas, unafaa kuelewa ya kwamba sasa kuna kakundi cha watu siku moja kalikuwa kako katika imani, lakini kanajiorganize vile katakutoa katika njia za kweli ama katika imani. Kama ni mkono, ujue kanalenga kazi ya mikono yako, utaingiliwa. Haya, kama ni mguu, ujue kuna mambo ama kuna safari unaendaga either ya imani, either unatumika kwenye madhabahu ama unatumika katika njia ingine, lakini kuna watu watakuja kwako in the name of urafiki, na ni watu walikuwa katika imani zamani, ulikuwa unawajua, watakupatia maneno ikushafue, ilimit your safari of faith. Bwana asifiwe. Na kuanzia pale Mungu akiongea hivyo ni kusema ndoto kama hiyo inatakaga ukistuka unachukua hatua. Na hatua ni kuomba, kufunga na kutoa sacrifice. Hiyo ndio inazimanga vita zote za kiroho. Ukiona kwa njia yoyote, either ni hiyo domestic animal nimeongea, ama ni habari ya umbwa kama hizo na manguruwe inakurarua, unafaa ukiamka uone kitu kama hiyo ukose kuigono, udeclare kuomba bila mchezo. Useme this week morning glory personal, evening maombi lazima. Number 2, nitafunga siku mbili tatu ama wiki mzima, alafu nimalizie na sacrifice. Utawin the battle. Lakini ukiignore utatandikwa na utatandikika. Bwana asifiwe. Haya, kuna vitu zingine. Hawa ndio tunawaita backsliders. Backsliders hapana mtu amefanya usherati, tafadhali. Wacha nikwambie. Backsliders hapana mlevi. Backsliding inaitwa backsliding. Ni mtu ambaye ameanza kuenda katika safari kwa njia hii, lakini ameanza kuchukua hatua nyuma. Na kuchukua hatua nyuma inaweza kuwa ni katika anything, anywhere. So unaweza backslide in the ministry. Kama sasa ku backslide in the ministry ni kusema nilikuwa ninatumika lakini nimeanza kulegea, nimekuja very late, nimeacha kupuuza kazi, hiyo yote inaweza itwa spiritual backsliding. Lakini ukisikia backslide mtu anasema ati ali backslide. Kwanza Mungu akuzungumzie, mtu fulani amerudi nyuma, mtu fulani ame backslide. Kama ataongea kwa Kiswahili ama Kiingereza unasema amefanya usherati, maana hiyo ndio tunaonanga. Ama unasikia mtu akisema amekunywa pombe, ama musikie ameenda kwa makahaba, ama ameenda kwa waabudu sanamu. Sio hivyo. Backsliding means kupuuza safari, ile speed ulikuwa unaenda naye ya kusonga mbele, umeanza kuchukua hatua nyuma. Sasa ndio unaitwa naye Mungu anahesabu watu kama hawa nguruwe na maumbwa. Backsliding can be Kuanza kitu ambacho ulikuwa umeacha zamani lakini umeanza kukirudia. For example, ulikuwa mtu ambaye ni mwenye vita sana kama uko umeokoka. Alafu sikie no uhure andu ta ũrĩa wahũraga tene. Useme pengine mimi nilikuwa kama sikuwa nimeokoka, mimi sikuwa ninajali kama ni wanaume ama ni wanawake, nilikuwa natandika kila moja, hata watu walikuwa wanakuogopa. Hiyo kihasira ya zamani, hiyo kikitu ya zamani, sasa ni kusema umeweza kubackslide. Na hiyo ndio sasa Mungu anasemanga ya kwamba umbwa hurudia matapiko. Ndivyo unasikia imeongea hivyo ya kwamba umbwa akitapika anakuranga matapiko hiyo. Na wewe ukitaka kujua uko kwenye hali hii ni kuona kuna kitu ulikuwa umeacha zamani ambacho hakikuwa kinaandamana na adili, imani na ukweli wa Mungu, lakini unakirudia, ni kusema unakikula. Na sasa Mungu lazima aone katika jicho lake la kiunabii wewe ni nguruwe ama hiyo kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, nini ingine? Of course, kuna kama nyoka. Kuna mtu mwingine unaonaga vitu kama nyoka. Mtu mwingine akiona nyoka unasemaga ni shetani straight. Lakini nyoka hapana shetani, wacha nikueleze. Nyoka maana yake humaanisha roho ya ujanja. Maana mnyama yule ambaye shetani alitumia kuangusha mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa na uhusiano bora na Mungu ni nyoka. Lakini nyoka si shetani, ni kuingia aliingia katika nyoka. So ni kumaanisha kwamba the spirit of nyoka ni kumaanisha ni roho ya ujanja ya kukushawishi uondoke katika njia za Mungu. So ukiona nyoka kwa barabara, nyoka umelala, nyoka inakuuma, ujue sasa kuna roho imejipanga inaitwa ya cunningness, kama kuna lugha kama hiyo. Unajua sisi tulisoma wakati ambapo kulikuwa na ile mahesabu ya zamani. Sisi hapana digital. Sisi ni watu wengine wa zamani. Kama kuna kitu inaitwa cunningness, kuna kitu kama hiyo. Walimu wako ni kule kindu ta kiu athomia githungu. Cunningness, roho ya ujanja wa kidani ambayo inataka kukuja ina friendly manner. Unajua shetani anakujaga kwa njia mbili. Ya kwanza ni vita, nitamaliza magonjwa, kukumalizia biashara, kuondoa pesa, kuharibu kwako. Hiyo ni njia moja ya vita. Kuna ingine anakujaga ya plan B, na ndio hatari kubwa ya urafiki. Kama ile alikuja kwenye shamba ya Eden in a friendly manner. Mkikula hii na kuambia mutaerefuka, mutakuwa kama Mungu mwenyewe. Aliwadanganya. Sasa unakula, anakuambia hapana, hivyo Mungu alisema ya njia ya ukikula utasaidika. Hiyo sasa ndio inaitwa njia ya nyoka, na wengine manyoka ndio imewamaliza. In fact, afadhali wakati alikuwa amekuja kwa njia ya fujo, maana ulikuwa unajua kurebuke in the name of Jesus. Ondoka, enda kabisa shetani, sikutaki. Lakini njia ya urafiki urahenekatia. Unahubiri kama moja niliwaambia hapa, aliniibia karibu, nimempatia kazi mzuri ya kunifanyia kazi, abarikiwe na mimi anisaidie katika ministry. Akaniibia kawimbo pale nje, nikuri kwendwo na kuhuthirwo uru, ati mimi nikumpenda na nikumtumia vibaya, na akaniacha akaenda. Na ni watu walikuwa wanamngojea, wakamuuliza, kwani pastor alikuwa anakuitia nini? Imagine pastor ameniambia ati niwe naweka maua kwa kanisa, niwe natengeneza, niwe ninafanya. Urutaga wĩra ũcio kanitha, ufanye kazi hiyo kwa kanisa, we wacha tafute wengine nikukuhubiria. Magithondekaga chorus mainire haha gakwaya karĩ ka andũ ana, nĩ kũrĩ kwendwo we. Sio ni nyoka ilikuwa imemgoja pale, maana kazi ni ya Mungu, ni Mungu anabariki. Na wengine wako hivyo. Ndivyo unaona kwamba ukiwa mwenye kuconsult watu ati ninaambiwa, ninafikiria, ninasikia kutenda, naona nijitolee, nyoka ndio inakujanga. Hakukujagi ubwa wala simba. Simba anajuaga utamkemea akiwa pale, lakini nyoka ndio anakujaga. Ehe, ndivyo uliona upangange viti, ati uwe asha, kuanzia leo umeingia kwenye intercessory wewe. Kwa hivyo sasa wewe ndio partner, ndio utasimama na pastor, utashoka kama sisi, hata sisi tulikuweko. Hiyo ni nyoka njuru muno, na nyoka ndio ni ngumu sana kuziwin. Maana kama vile iliangusha mtu wa kwanza katika shamba la Eden, hata we mtu wa pili unaweza angushwa naye. Bwana asifiwe.
Na nyoka hushindwa na wale watu ambao huwa wanasimama na miguu yao peke yake. Ndivyo naona mtu wa Mungu aliambiwa, Ezekieli, simama na miguu yako. Hakuambiwa simama na miguu ya your wife, simama na miguu ya your husband. Aliambiwa usimame na ni kwa miguu yako ndivyo sasa niweze kukutumia. So nyoka hauwezi kuishinda na miguu ya wengine. Nyoka inashindwa na miguu yako kulingana na vile umesimama. Ni nani ameumwa na nyoka saa hii tumuombe? Maana kuna mtu ameumwa na nyoka mguu, mwingine mgongo, mwingine mkono. Iko. Tuseme ni wale wako kwenye online. Ni nyinyi mmeumwa na nyoka? Sisi tuko imara. Hata sisi natutafutanga. Mimi kwanza nyoka zimenitafuta mara nyingi. Kiniambia sasa pastor, utaendelea na kuhubiri bila viatu na vile wanaume wananunua viatu kule. Na wewe unakaa hapa unahubiri mpaka tunakupatia viatu ya kuvaa na makoti. Kiona nyoka yote radaidia. Na nikasema nitatoka hata na mimi nikafanya kazi ya Kwale. Nikajua hii ni nyoka, Mungu aliniita kwenye shamba lake nimtumikie. Nyoka inaniambia nitakuwa mwerefu, nitapata chakula. Ninajua sasa nyoka ashindwe. Na wewe ni vizuri kuelewa hivyo. Ukisikia sauti kama hiyo unasema roho ya nyoka shindwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwanza ukiona inakuuma mkono ni kusema kuanzia pale utakuwa useless kwenye ufalme, either in giving and working. Maana mkono ndio inafanyanga kazi, mkono ndio inatoa hazina kwa Mungu, inaleta katika ufalme. Wale watu ambao ni supporters katika ministry na mwili wa Kristo katika vitu zao na kusaidia watu, wanaonaga sana sana nyoka ikipambana na miguu yao na mikono yao. Wale ambao ni wanahubiri kama sisi, inapambanaga na mguu ikume, ndivyo sasa ikutie sumu. So vitu kama hizo ndizo ninajaribu kuwaelezea. In fact, maana ninasikia kuongea kiunabii ndivyo nisaidie mtu. Alafu ni mnyama mwingine gani? Chui. Chui naye ni roho ya kiburi. Ukiona chui ni kiburi. Ungiona riu ngari anywhere, umenye mwitio niguo cio, no ukugerio na gwitia. Mungu atakuinua kwenye level moja, either physical ama spiritual, lakini utajaribiwa kujidai, kusema kama sio mimi hiyo kanisa ingeendelea. Tiga nĩ niĩ ndũirie ĩyo kanitha. Kama wengine walisema ndio wao wamenidumisha kwa maombi. Yenyewe mimi nadumishwa na maombi ya watu. Lakini walienda wakasema kwamba si tumeondoka, saa hii hatuko tena, hiyo kanisa utaona vile itakwisha, maana ni sisi tunajifunganga na kuomba. Wakakosa kuelewa kuna wengine Mungu alikuwa amefisha mia ngapi ambao hawajainamia sanamu. So ndivyo unafaa kuelewa. Ukiona unajaribiwa kusabotage kazi ya Mungu, kuna wengine Mungu amefisha hawajainamia sanamu, Mungu amehifadhi. Tondu Ngai ndeninagĩra, Mungu ajimaliziangi. Bwana asifiwe. So hiyo inaitwa roho ya chui ya kusema if it was not me, kama sio mimi. Ni kama sasa mimi nianze kusema kama sio mimi, hiyo kanisa haingeendelea. Unataka kuniambia ni kanisa ngapi zinaendelea bila mimi ama zinaendelea bila mimi? Tiga ni hiyo kanitha ndĩngĩrũgama. Inaitwa one man show. Na katika ufalme there is no one man show. Pahali popote hiyo kitu ikuondokea kabisa, one man show, isipokuwa ni mimi. Kama sio mimi hatungefanya. Hiyo ni crossed, hiyo ni kupotea, umepotea. Inaitwa roho za chui. Na zingine nyingi zimetajwa, but kwa sasa ningetaka tuweze kuona wanyama wanne wametajwa kwenye hiyo Revelation chapter 6 verses 1. Inaongea habari ya farasi wanne ambao wametajwa pale kwenye verses 1. Kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba. Imagine inaongea habari ya mihuri saba. Kwa hivyo nikusema ni muhuri wa saba. One of the muhuri, ndivyo Bible inasema alipofungua moja ya zile mihuri saba. Maana saba ndiyo namba ya mwisho kabisa katika ofisi ya Mungu. Mungu ameanza namba 1 mpaka 7. Kwa Mungu hakuna namba 8, namba 9, namba 10, namba 11, hakuna. Mungu hajui hizo. Hizo ni katika ofisi nyingine. Ndivyo utakuta kwenye ofisi tatu. Ni vyema kuelewa namba zake. Ofisi ya Mungu ni 7. Ofisi ya Yesu ni 12. Ofisi ya Roho ni 9.
Sasa ni vyema kuelewa hii sauti nimeisikia kutoka ofisi gani. Maana kuna mwingine unafuata sauti na hujui imetoka katika ofisi gani. Ni kama sasa itangazwe katika state. Hata mimi nasikianga nini serikali ikitangaza wanasemaga kutoka Wizara ya Elimu tumesema, kutoka Wizara ya Ulinzi tumesema. Hawaongeagi hivi blindly. Hata serikali ya kibinguni imejiseti. Na sisi ambao ni raia wa heaven, ni vizuri kuelewa hiyo sauti imetoka wapi, ndivyo uelewe hatari zake. Maana unajua Bible inasema so sio Bible, ninaweza jaribu kukuelezea kwa ufunuo wa Roho. Ni vyema kuelewa kuna kitendo unaweza ambiwa ufanye ukatae, na kiwe kimetoka katika ofisi moja hizo nimetaja, upokee rehema. Na kuna kingine unaweza kataa, kimetoka katika ofisi moja ya hizo, judgment ianze hapo. Maana ujue neno lasema atakaye mkosea ama atakaye, sijui nitumie neno gani, atakaye mkosea baba ama mwana atasamehewa, lakini atakaye mkosea Roho Mtakatifu wa Mungu hatasamehewa hapa na wakati ujao. So nikusema kuna kitendo unaweza fanya katika ofisi ya baba usamehewe, ya mwana ndio Bwana Yesu usamehewe, lakini ya Roho Mtakatifu ni sasa na wakati ujao hautasamehewa. Na mnajua ndivyo sasa ilifanyika kwa Yohana Mbatizaji. Alifanya makosa, akakosea Roho Mtakatifu wa Mungu alipokuwa na shaka katika Bwana Yesu. Wakati ambapo alipatwa na changamoto akatumana, akakosa kuelewa jambo hiyo limefanyika kiunabii, akaongea vibaya kwa kutojua. Sina wakati wa kumuelezea, but mnaelewa vile ilifanyika. Yesu alitumana akiwa katika Roho, akasema, endeni mwambie Yohana hivi, mtu yote amezaliwa na mwanamke hapa duniani hakuna mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini atakaye kuwa mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. Hiyo ni judgment baya ambao singetamani wengi iwapate. Maana Yohana Mbatizaji munajua akabatiza Yesu, akatengeneza njia, lakini ati atakuwa mdogo kuliko mtoto wa Sunday school tukifika mbinguni. Ndivyo Bible inasema, kwa sababu ya kuteleza kidogo kwa maongeo na mambo na wengine wengi katika Biblia. Sina wakati wa kuwaelezea. Sasa hapa inasema hivi, nikaona hapa mwanakondoo aliyefungua moja wa zile mihuri saba. Mnajua wakati Mungu alitaka kutumana hapa duniani, aliuliza ni nani ambaye anaweza kuenenda kule akafungue muhuri huu. Watu wote walishindwa. Mbinguni yote malaika na wanyama walishindwa. Mwana kondoo ndi Bwana Yesu peke yake alisema nitaenda kufungua. So tunaongea habari ya Bwana Yesu, hapa ndiye mwana kondoo. Alipofungua muhuri ya zile mihuri saba. Kwa hivyo ni kusema hakuna muhuri wa nane. Tunaongea habari ya kumalizia katika mambo yote duniani, yale tunayaona na yale hatujayaona, mengine tumeyasikia na mengine hujawahi kuyasikia. Ikasema nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wa nne. Mbinguni kuna kuwaga na zile viumbe nne vilivyo hai, vinakuwaga mbele za Bwana every day, zikisema umtakatifu, umtakatifu, you are holy, you are holy, na inakuanga hivyo forever. Mnajua ni wanyama aina gani? Kuna mmoja amekaa kama tai, mwingine ni kama chui. Hiyo yote wanyama hawa wanne wanakuaga wanasimamia, I think, wanyama hapa duniani. Mmoja wa hawa wanne akasema kwa sauti ya ngurumo, akasema, nikaona natazama farasi mweupe, naye aliyepanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Imetaja farasi wa kwanza anaitwa farasi mweupe. The meaning of farasi humaanisha kitu kinaitwa awamu ama season. So ni kusema ni kitu ilitokea, so ni season moja. Kama tunaweza ongea kwa sasa, tunaweza sema kwamba kuna season moja ambayo ilionekana nyeupe, na wakati ambapo mwenye kubebwa na hiyo farasi ama aliyekuwa amekalia hiyo season alikuwa ako hiyo season, Bible inasema ama farasi alikuwa mweupe na alikuwa amepandwa na mtu, na huyu mtu alikuwa na uta, na tunajua kwamba uta bila mshale hauna maana.
Uta ndivyo uweze kuleta vita, inakuwaga na mshale na uta ndio iweze kutekeleza. Lakini Bible inasema farasi huyu ambaye alikuwa mweupe, kuna mtu alikuwa amekalia, but alikuwa ameshika uta lakini hakuwa na mshale. Hii inatuonyesha namna gani? Inatuonyesha kwamba ni wakati ambapo mulisikia watu wameanza kuongea habari za right zao, na mnajua hiyo kitu haikufanyika miaka nyingi imepita. Zamani hakukuwa na rights za watu. Wamama walikuwa wanapigwa vile ambavyo mtu angetaka. Tulikuwa tunatandika wanawake wanaume vile ambavyo unataka. Wamama wetu wale wametuzaa na wale wamekuzaa wewe, ni mara ngapi wamelala kichakani? Unasikia mtu unafukuzwa mpaka na baba yako anakuambia kwenda modo na ciana ciothe mukarara na kunguruma marigo-inĩ. Ikatokea wakati ambapo wanawake walikutana wakaenda kule kunaitwa Beijing, wakasema tunataka rights zetu, na wakatengeneza vikundi, for example vinaitwa FIDA vya kutetea wamama. Ndio unaona kwamba farasi alikuwa mweupe lakini hakuwa na uta, hakuwa na mchale. Ni kumaanisha ilikuwa ni vita ya kidani lakini haina kumwaga damu. Ni vita yenyewe lakini hakuna kadamu imemwagika. Na tukiangalia tunaona hiyo unabii imepita. Na ujue ya kwamba kila unabii ukipita unatuonyesha kurudi kwake Bwana Yesu kunakaribia. Maana kila prophecy inakuwaga inajaribu kututayarisha tuko kwenye wakati gani. So hapa ndipo unakuta ya kwamba farasi huyo mweupe alikuwa ni farasi mwenye amani, lakini kuna kavita kidogo, lakini hakuna kumwagika kwa damu. Ndivyo unakuta ya kwamba alikuwa na uta lakini hauna mshale. Ingekuwa na mshale ingerusha ishome watu wamwage damu. Sasa ukitaka kujua hii unabii umepita ni wakati huo watu wakademand rights zao, na hiyo kitu ilifuma sana wakati ambapo sasa wamama walianza kutafuta rights zao, kuanzia pale kukatulia tulia. Vile walikuwa wanaonewa hawakuonewa tena. Vile kulikuwa wanapigwa hovyo hovyo hawakupigwa tena. Kukawa na uoga wa watu kutoheshimiana. Lakini sisi watu tulio katika jicho la roho tunajua hii kitu si nomo, hii ni unabii unatimia. Bwana asifiwe. Ikatokea tena ya watoto. Watoto nao unajua vile tulikuwa tunafanyishwa kazi mzito. Ile kazi ulifanyishwa wewe, fanyisha mtoto wako utalala jela, I tell you. Kama vile baba unajua sasa tukifanyisha ama tukiongoza nyumba zetu vile wazazi wetu nyumba zao tulikuwa tunaona baba wanaongoza nyumba zetu, utalala jela. Tari uguthe mutumia ruhi, brother ndungirara wi muoyo. Ata nenie wangutha ukanipiga makofi ataenda polisi. Hiyo OB peke yake imetosha ushukuriwe hewani hewani ulale ndani, maana kuko na hizo rights ambazo hazikuwekwa zamani. Watoto the same. Sisi tulikuwa tunapewa kipimo cha maji, au mbona no nginya ihurie duramu ya mai. Unaona katoto ya class 2 kamebeba gereni mbili, pande hii na pande hii. Siku hizi jaribu, inaitwa child abuse, kutumia watoto kwa njia mbaya, utalala ndani. Zamani mtoto angefanyishwa kazi mpaka ya kukamua ng'ombe, kufanya kazi zingine zote, lakini siku hizi angalia watoto mpaka wako mwenyewe akose kwenda shule huko ndani. Tena kwaja twaiwa ati mundu twacemanagia nginya na machifu, unakutana na machifu kwa barabara, ni twaingatwo, tumefukuzwa. Unasikia mtoto anakamuliwa ng'ombe, nĩndĩragire mbeca cia kũrĩha cukuru. Yani watoto hawakuwa na kitu ama hawakuwa kitu katika ulimwengu. Hizo rights zote ambazo zimetokea, please usiseme ati ni dunia imerefuka. Ni Mungu anataka kututayarisha sisi ambao tuko na hekima kuelewa hapa kuna farasi ambao already amekuja na amepita. Bwana asifiwe. Na ya wanaume tunatafuta na tuna imani itatokea. Wanaume ndio tumekamatwa sana, maana mimi naona tutafute moja inaitwa MIDA. Si FIDA ni female something hivyo hivyo, ya kutetea wamama. FIDA ni chama cha kutetea wamama dunia mzima. Mama akiingiliwa, mawakili wamejiset, wanateteanga wamama bila pesa. Wamejipanga, wanasema free, tutatoa, tutajitolea hiyo.
Nafikiri inaitwa pro bono kwa lugha ya kilo, wale ambao ni watu wa sheria. Pro bono nafikiri ni kupeana services ambazo zinafaa kulipwa, lakini napeana for free. Si msomi vile, lakini unaweza google ona kama ndivyo inamaanisha. Sasa kuna wanawake ambao wako hivyo, wametoa services hizo bila kitu. Wanasema tutajitolea sisi mawakili, tunafaa kulipwa, tutetee watoto na wamama wanyonge wasionewe tena vile ambavyo wamesubuliwa. Wanakosa kuelewa ni farasi mweupe, lakini amekaliwa na mtu ako na uta with no mshale. Kwa hivyo nikusema hata fujo ikitokea hakuna damu itamwagika. Bwana asifiwe. Ndio nimesema wanaume tukubali na sisi hii farasi asitupite. Tuseme na hivi ni tuonairwa muno. Mimi nimesikia mama hata pande za Kirinyaga wanaume walisema haki yetu, maana walikutana kwa town kama hii. Mzee akasema niyo na itakira ile toro ni kuhurwo. Mwingine naye akasema ona ni akiri uguo. Mwingine wakawa wanawake kama dhate. Sasa wakasema tutatoa haki yetu. Wakasema tumetandikwa. Ni mimi niliwaona tu kwa TV, nikawaambia Mungu kama wanaweza kubali tushikamane na wao. Mimi naweza sema tuanze kwa kitu yetu. Bwana asifiwe. Ni vile ambavyo sisi watu hawakukuja pande hii, ungesikia mpaka Ruiru, Juja, Githurai, Kamulu, wako hata kwa kanisa wako, uliza mwenzako wewe mwana uliko. Mimi nataka nikwambie watu wakiwa frank hapa. Kukuja mtu mmoja ofisa aseme from today mimi nimetumwa hapa kwa ajili ya kutetea wanaume, ningetaka sasa niko na kaofisi na mkujange usiku. Na wonera ini ya ndema ikorwo meho tarora mwena uyu. Angalia pande hii ni rogeo ilipita. Angalia pande hii, hii yote. So ni kusema watu wana demand rights zao. Na ni vizuri kutumia hiyo nafasi, maana ni prophetically utapata rights yako. Bwana asifiwe. Haya. Alipoendelea Bible inasema habari ya verses 3 hapo maana tumeona akaonekana pale kwenye verses 3. Na alipoifungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mnyama hai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, naye aliyepanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Farasi wa pili anaitwa farasi mwekundu. Farasi huyu mwekundu naye ninaweza sema ni nini? Huyu ndio alileta sasa vita kweli kweli, akaangamiza watu kuangamiza. Prophetically hii kitu imekwisha ama haijakwisha? Maana ile lililo muhimu kwa leo ni tuelewe ni gani imepita na ni gani imebaki, ndivyo ujue parapanda inaweza lia anytime from now. Please, wewe unacheza na imani, unacheza na wokovu, unakaa hoya hai, unadanganyika na mambo ya dunia hii, unafikia tutaishi hapa milele, ni itherũ wĩna rĩo, ni mchezo uko naye. Hii farasi mwekundu alipotokea, neno lasema ya kwamba alifanyaje huyu farasi mwekundu? Ndivyo Bible inasema. Aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Of course hii mambo naweza sema kwamba munasikia ya vita hapa na pale katika dunia yote, it is not kitu normal, ni unabii unatimia. Hii vita munasikia iko kule Ukraine. Vita hii unaona ziko baada ya uchaguzi katika mataifa mengi. Zamani mauchaguzi ilikuwa inafanywa vizuri, watu wanapita pita, alafu serikali inaendelea bila kusikika vita imetokea ya after elections. Lakini ukiangalia katika dunia yote hakuna pahali ambapo uchaguzi unafanywa na kuna kosa tucheche kidogo ya moto. Kenya of course sisi ni victim namba moja. Vita yote ama uchaguzi ukitokea, hata tunashukuru Mungu ni vile mwaka hii ama kipindi hiki Mungu alitutetea, tuliomba akatusikia. Lakini mkiangalia mauchaguzi kama manne matano, imekuwa vita pande hii, vita pande hii, vita pande hii. Sasa hiyo kitu imeenda mpaka state zingine. Nimesikia Nigeria ilitokea hivyo. Walipoanza kushaguana, vita ile ilitokea pande ile ni kali. Na katika dunia yote umwagikaji wa damu umekuwa ni kama kawaida.
Sudani hiyo unasikia vile ambavyo ipo. Hii watu wamekaa katika amani miaka mingapi? Lakini sasa angalia vile mpaka dunia yote inakusanyana vile itaenda kuleta amani kule. Na vile vile katika mataifa mengine mengi. Ni kwa maana farasi mwekundu ndiyo anatawala kwa sasa. Mambo haya ninakufundisha ndivyo usiegemee pande ya kidunia. One, ufikirie mambo ni normal. Number two, ikushote ufikirie ati tutakwisha wote. Ni mtu asimame katika imani yake, ukijua hii kitu itaenda kama vile Mungu alikuwa amepanga. Usijishanganye, usiigiane naye, usimame katika upande wa Mungu, maana Bible inasema ole wake anayetimiza unabii kwa njia mbaya. Kama vile ambavyo ilikuwa imetabiriwa, Mesia atakapokuja hapa duniani, kuna wakati atasalitiwa, atatembea, atawekwa katika msalaba, ndivyo awe mkombozi wa ulimwengu. Lakini kuna wale walitimiza unabii huo. Mtu kama Judas angejua amezaliwa kwa ajili ya kitendo hiyo, akasema heri kutozaliwa. Hata we ujue unabii wowote mzuri ama mbaya unatimizangwa na mwanadamu. Ni wewe uelewe, usimame, uambie Bwana, nisaidie kutimiza unabii kwa njia iliyo nzuri kuliko kwa njia mbaya. Bwana asifiwe. Alafu mtu mwingine usiwe offended, maana umeona mtu amehusika katika jambo hii. Kama sasa kuona watu wameleta fujo, wameenda uchaguzi, wametukanana, wamemwaga damu, ndutigane nao mahingia unabii. Wewe nduikare mwena wa Ngai. Wachana na wao. Pana sema kwamba mimi nimeokoka. Ukiona sasa dada fulani, ndugu fulani yako pale, ni kama hakuna Mungu, hakuna mtu hata moja Musa, tuko wasafi. Wewe wachana na wao, maana farasi mwekundu alionekana amepandwa na mwenye kupanda amepewa upanga na aondoe amani na vile vile watu wauane kwa upanga huo. Bwana asifiwe. Alafu tunaona mwingine wa mwisho, Biblia inasema alipoifungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, naye aliyopanda ana mizani mkononi mwake. Haya, tunaona mwingine watatu, maana nilisema tutaona farasi wanne sio watatu. Inasema ya kwamba nikasikia kama sauti katika hao wenye uhai wanne ikisema kibaba cha ngano na nusu. Of course Bible inasema after farasi mwingine mweusi alipoonekana, Bible inasema kwamba nikasikia kama sauti katika hao wenye uhai wanne akisema kibaba cha ngano kwa ruhusa rubia na vibanda vitatu vya shairi kwa nusu rubia, wala asiyadhuru mafuta wala divai. Sasa huyu naye Bible inasema ya kwamba alipoonekana kuna kitu ambacho kilifanyika. Alianza kusema nusu rubia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rubia, wala asiadhuru mafuta wala divai. Hii ni kusema ya kwamba kukatokea mambo yote ni kipimo, na hivyo ndivyo ipo thikũ ici maũndũ mothe nĩ gĩthimi. Chakula kipimo, hata kwako wewe. Zamani watu walikuwa wanaashiwa chakula. Nilikuwa naona zamani wazazi wetu walikuwa wanaweka githeri kulingana na mtu watoto yake. Inawekwa kwenye nyungu. Tunaambia kwamba githeri giki mũrĩage. Sasa sisi tulikuwa tunaenda, unaenda unacheza cheza, unakuja kwa nyumba unaweka mkono, unakula na ingine tunaweka kwa mfuko. Taendeka gira muhuko ũyũ na ũyũ ngoimĩra bara na githeri. Haya, unaona naye my sister naye ameshukua yake ameweka hapa na mwingine na karatasi. Kwa hivyo ni kusema chakula ilikuwa ni for free. Hata kwenu ilikuwa hivyo. Githĩ mũtiagĩragwo gĩtheri mũkerwo mũkaragie. Siku hizi kuna kitu kama hiyo, ni kipimo. Ni kupimiwa mpaka chakula na ni watoto yako umezaa, mnaambiwa na mũndũ arĩa akimenyaga nĩ hĩndĩ ya ng'aragu. Hata si ndizo sauti. Na ni watoto yako. Ni haya wa mama. Sasa unawapimia pesa kuwapimia. No ke magana maya merĩ umenye nĩ gũthũku mũno. Ushike hii 200 ukijua ni kubaya sana. So orova ni kipimo. Haya tu, hiyo ni mambo ya chakula. Tukienda kwa mavazi, si hata saa hii tukisema tunataka kupima mavazi, unataka kuniambia fundi atakuja na nini? Kipimo. Kila moja size yako, angalia urefu, anaandika. Zamani mtu alikuwa ukienda kwa duka unanunua leso, Unachukua na bini tatu wa mamba, unaipitisha hapa, unafunga pande hii, unatokea kwa barabara. Gutiarĩ nguo na gĩthimi. Hakukuwa na nguo na gĩthimi. Lakini Bible inasema farasi huyu alipotokea, maana ni unabii. Mungu alikuwa anataka kutuonyesha ya kwamba muwe na hekima kuelewa wakati umekaribia. Akasema nusu. Akasema kibaba cha ngano kwa nusu robia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu robia, wala usiadhuru. Kwa hivyo ni kusema kila kitu ni kupimiwa, everything ni kuthimirwo. Na wewe hapo ndipo nimekwambia kuanzia sasa, elewa hii mambo unayaona ikiendelea ya githimo githimo, uelewe ni kitu gani. Hata saa hii ukienda mpaka nyama, nyama zamani ilikuwa inakatwa, ilikuwa inafanywa hivi. Unaenda nyama ya shilingi 20, tulikuwa tunaita kwa lugha ya Kikuyu nyama ya kimandi. Nyama ya kimandi. Watu walikuwa wanakutana kwa area kama hii, wanaume wananunua ng'ombe dume, alafu inakatakatwa kulingana vile mnatumia akili zenu, si kipimo, inakatwa, mtu anapewa yake, watu wanaenda. Unasikia sasa watu wetu wanafurahi. Siku hizi the first question ni kuri na ratiri ya guthimira o mundu kilo igiri igiri. Kuna ratiri ya kupima bilibili. Haya, enda kwa soko hii. Zamani mnajua vizuri, mboga matharu ilikuwa inaangaliwa na macho. Gaka kohe ni shilingi 20. Nilikuta sasa mpaka leo mama kwa soko ako na kakilo digital. Anapima matharu, anakwambia kilo ĩmwe ya matharu ni shilingi 3. Yani everything ni measurement. Kila kitu ni kipimo. Maana hapo ilionekana, lakini kuna kitu aliambiwa asiguse, mafuta wala divai. Sasa kama kuna mtu atasaidika ni yule atapotelea kwenye kanisa, maana kanisa ndio linakuwaga na divai na mafuta. Otherwise ukiwa nje ya kanisa ama ufalme wa Mungu utaishi katika kupimiwa. Haya, siku hizi mpaka ninaona wako karibu kutupimia hewa. Mliona wakati wa COVID tulikuwa tunapimiwa hewa. Ukikamatwa na ugonjwa wa COVID unapimiwa pimiwa, unaambiwa ametumia oxygen ya pesa 500,000. Watu wetu wanafanya fundraising. Harabi, urathimirwo nginya rĩera. Haya, zamani of course tulikuwa tunaenda kwenye mito ya maji. Tena ni kwali maji ma mfereji. Hakukuwa na kitu kama hiyo. Ungekuwa na maji ya mfereji, mtu alikuwa anaonekana yeye ndiye daramia wa kwao. Watu wote tulikuwa tunaenda demu kana rũĩ. Sasa mito ilikauka na ikashafuliwa, maji ni kupimiwa. Hakuna mtu hana kamita mpaka kwake. Kwa hilo kanyumba kadogo unakaa ni kupimiwa. Wanakuja wanaangalia unywete maĩ maigana atia, hata unasikia unapigiwa kelele na ni unywete maĩ maingĩ mũno, hata unasikia kama ni mzee anapiga kelele, umetumia maji mingi. Haya, zamani kulikuwa na stima, tulikuwa tunatumia matawa ya karoboi na kuni. Twacuhagia tuku kona ũngĩakorire hau mũndũ agĩatũra tuku twa gũthoma hwaĩ-inĩ. Unajua sasa ndio ya kuota jioni. Sasa ndio tulikuwa tunakisha moto kubwa, alafu kila mtu ako na gashinga yake, unafanya mahesabu. Siku hizi mpaka mwanga sahihi ni kupimiwa. Hata sahihi ninaulizanga nimwikirite token, maana inaweza katika anytime. So everything ni kipimo, kila kitu ni kipimo. Bwana asifiwe. Hata afya ya mwili, enda kwa hospitali siku hizi ukiingia kwa hospitali hivyo, madaktari ni washahidi, wanaweza elewa. The first thing ambao ingire kanyumba kena hau, unaingia pale unaambiwa panda pale, unakanyaga kwenye ratili, inasema uko na kilo 38, unaona ako na 59. Halafu unaenda tena unapewa kitu hapa, unawekwa kwa mkono, inafanywa shu shu shu, anaangalia anasema damu yako. Mimi nauliza na niĩ ndigũkĩte gũthimwo thakame rĩ, ngũkĩte kuheo ndawa cia mĩnyoo rĩ, kilo ni yake. Kwa hivyo ni kusema orofa ni kipimo, ama nyinyi hamfanyangu hivyo? Hakuna hospitali hata ukienda ni kitu gani unataka. Uwe ni mjamzito, ratili. Iwe ni malaria uko naye, kwanza ratili pale. Useme unataka hii ratili, na yote inaandikwa record. Ako na kilo 59, nginya akuuria daktari, ni moe ndira ina cigana last year. Mnajua nilikuwa na ngapi? Maana mnanipima za nini kama mnanijuanga ninakuwaka na ngapi, lakini sijui zinawasaidiaga na nini. Alafu baada ya hapo high blood pressure pimwa. Hata siku hizi kuko na hizo, ujinunulie uweke kwako, ujipimange, ndivyo unabii itimie kweli kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kipimo.
Sisi ningetaka niwaambie mambo yote inafanyika katika ulimwengu, hapana naona kama ni kitu normal. Praise God. Haya, ukikaka naongeza akanga. Ukikaa kaa hiyo hospitali utaona amekuja na kitu kingine wekwe hapa. Na uambiwe kaa hapo. Alafu uone amefanya fanya hivi. Kitu imekaa kama bairu thermometer, aseme na uko hapo. Lakini ukijipima wewe na kile umeenda hospitali na hiyo kipimo unapimwa ni ya nini, unakosa comparison. No nigetha nao mahingie unabii ni kupima kila eneo. Bwana asifiwe. Mnaniamini ama hamniamini? Niwape hatia ya mwisho ama mmepata uoga mwingi tumalizie hapa, maana pengine hiyo ndio iko na umekamatwa naye. Kuna ingine hapa ambayo yanasema ni jifu. Ndio nitamaliza naye kwenye verses 7. Na alipofungua muhuri wa nne nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema. Kwa hivyo ni kusema ile kitu ambacho Mungu alisema isipimwe ni divai na mafuta. Ndio unaona hata hii maneno unasikia ya kusema ati kuna mambo mengi. Sitaki kupiga serikali, ni nzuri. Lakini habari ya kusema ati kuna regulations za mambo fulani, kuna area hawawezi. Maana alisema mafuta na divai haiwezi kupimwa, hiyo nimekataa ipimwe. Kwa hivyo ni kusema mambo ya kiungu haiwezi kupimwa na anybody, inapimangwa na roho. Bwana asifiwe. Otherwise kama ingekuwa hii tungepimwa mpaka kubiri, tunapewa masaa. Tunaambia sasa kutoka hapa ni hii na hii, but hiyo tuachane naye, ni ya wakati mwingine. Sasa wa mwisho ambao ningetaka kumaliza naye inasema, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, alafu naye alipompanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya roho za nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa haya. Of course mnaelewa rangi ya kijivujivu ni grey. Grey si color ambayo huwa inaonekana kwa kitu ndivyo tupate rangi ya grey ama kijivujivu, ni kusema ni marangi fulani imechanganyana. Kwa hivyo it is not original. Na njia ingine hapa ni kusema huyu malaika ambaye na ninaona kama ndio sasa anatawala na ndio tumalize sasa parapanda iliye ni roho ya confusion. Confusion imejaa all over. Kuchanganyikiwa kwa kanisa, kuchanganyikiwa kwa nyumbani, kuchanganyikiwa kwa mambo yote, ndio huyo farasi amekuja sasa kufanya. Na ndio unakuta mpaka kwa kanisa watu hawaelewi ni kanisa gani mzuri. Utasikia watu wanasema ninapelekana na huyu mtu, ninaona kuna kitu ambacho simwamini. Napelekana na hii ministry, ninaona simiamini. Haya, tukiingia kwa biashara, unaanza biashara, unaenda unasema nilikuwa nafikiria ndio itanisaidia, sijui ni gani sasa. Unaajiriwa kazi, yani everywhere ni confusion. Na ndivyo unaona kwamba lazima ukimbilie kwenye divai na mafuta, maana ndio jawabu. Bwana asifiwe. Hata watu wengi manabii wa uongo wamebuniwa na shetani ndio walete confusion katika ulimwengu wa roho. Sasa watu hawajui ni nabii gani wa kweli. Ukatoa na munabii, ana unapelekana hiyo munabii, munapelekana finally anakukura, unakwisha, unasema sitakubali kusikia manabii tena. Na ujue unabii ukitimia unakuwa na roho ya kusukuma watu waweze kuitimiza hiyo unabii. Nikiona leo anabii ya maheni wamependwa kuliko wa kweli. Hata hapa kuna mtu ambaye ako na kamoja amejiwekea kana mpima pigianga kumpimianga. Ndoka ujire ati maundu ma corona mahana atia. Kwanza ukisikia mtu anasema ati ni muoni wa maundu, ni mtu anaona maneno, tafadhali ukimbie na miguu yako. Hakuna pahali ya kuonea watu. Yule mtu anaonanga mambo ya watu ni Mungu mwenyewe, wanadamu ni uongo. Bwana asifiwe. Atarudi mwire ati muthenya wa Thursday rĩrĩa nyonagira andũ maũndũ mũkararaini haha kuja na kuonea maneno, mwathani aranjĩra atĩrĩrĩ, hau kĩanda hena ngwacĩ ihithĩtwo nĩ mũndũ na tiwe wahandire. Sasa unaenda nyumbani ukitetemeka, ngwacĩ ndĩretwo nĩ mũnabii haha. Yani kuonewa maneno ni mambo ya kukutisha ndivyo utishike. Maana shetani hufanya kazi through fear, uoga. Mũtumia ũcio waku rĩ, nĩ aroneka ena roho wa gĩthemba, ako na roho fulani. Sasa mimi nakuuliza, mama ako na roho fulani na amekuzalia watoto. Kwa nini kabla uzae watoto na yeye hakuwa na roho wa aina fulani? Ameanza kuharibika saa hii.
Mũthuri ũcio waku nĩ arĩkũraga. Mbona hakukua wakati ambapo mlikuwa na miaka 2? Inaitwa ma confusion. Na kila mmoja lazima asikilize Mungu na masikio yake na ajue Mungu kivyake. Otherwise kama wewe ni mtu wa kusikiliwa na watu utapotea. Bwana asifiwe. Na ukiona kama ninaongea uongo, wewe siku moja wewe simama tu, weke kwa kasimu yako ile inaitwa TikTok. Si kuna TikTok, sio mtu kila mmoja anaweza anza. Uandike pale nabii mashuhuri from heaven. Atakuwa Ruiru na utengeneze kahema. Ndakwira ukona andu one day, siku moja utafanya kazi mpaka ushangae. Na ni hiyo tu TikTok, na hata wewe si mtu ati famous. Hiyo ka TikTok kuenda mimi nikikapata narushia mtu. Huyu mwingine ndakwira mugacemania kuu nginya mutheke, nginya ucio urona muriganĩtie nake hau. Huyu unaona mmepakana naye, utamuona pale mwele ona wewe woka ihe. Mwingine ni atakuonea kwa ubali aseme he, ndona tari nyina wang'ania reke njoke. Maana watu wanataka pahali popote patalete confusion katika njia zote. Bwana asifiwe. Sasa ndio inaitwa farasi kijifujifu. Maana kijifujifu si white, si black. Ni kijifujifu haielewekagi ni karagani. Na hiyo ndio sasa imejaa orova. Wewe haufikagi kwako. Nimesikia watu wangapi ama wamama wangapi mtu anaingia kwake mpaka anauliza ene kitu kuruga ni mucere ni githeri kana, mpaka unashindwa ni confusion gani. Ameenda kwa Mungu amembariki na vitu zote, lakini akiingia kwa kisha ni githeri ni mucere kaniki. Yani hii karoho yote, maana unafaa kudecide. Wewe ni mtu umesoma, mbona usitengeneze menu kama ya hoteli? Unatengeneza, unasema inaitwa menu. Useme Monday ni githeri kia waru na mboga, Raji ni ngima, hwaini ngoja gutu, that is Monday. Tuesday ngima ya managu, Wednesday na iria imata. Sio ni kitu inaweza kukusaidia hata kama we ni mtu wa kusahau haraka. Ni kuenda tu tengeneze tu karatasi upandike kwa kisha ni hapo. Na hiyo kitu iwe ni kawaida kama shule. So watu wote, mtu akiamka hata kama ni mfanyikazi, leo ni Monday, githeri na mbosho na viazi kidogo. Tuesday managu na hiyo Wednesday managu, finally Friday goja gutu. Mnalala. Confusion inaondoka. Lakini utakuta mtu akisema niona ndirarigwo niki gikurugwo. Hata unasikia mtu mwingine akisema ithe wang'ania ĩ tamenya niĩ ndirarigwo kĩrĩa gĩkũrugwo gũkũ. Sasa ukiuliza baba fulani ni kitu gani tutapika, rĩu niĩ ngũgũteithia naki? Nilikuoa kama mke yangu. Mimi chakula nikuta kwa meza, lakini confusion paka kwa kitchen iko. Bwana asifiwe. Hata wewe enda kwa hoteli, jaribu kesho kwa wale watu hawakushika uwapeleke kwa hoteli, uwaulize si mmesema mko na njaa wote, tuende kwa hoteli, tumetembea. Tukiketi chini kwa kiti, unasikia tunawezana ukuria ki ini kiguria. Na ni hoteli, unajua huko kuna kila kitu. Hata watu wa hoteli wamejaribu kutusaidia, wametengeneza ka kitabu wirorere weherie confusion. Jiangalie uone confusion. Hata kuna mtu mwingine confusion hiyo yote na ako na njaa, anasema ndera chai na indathi. Nipatie chai na mandazi. Rĩu ũkarigwo chai na indathi ciahũnirie ũ. Na vile ulikuwa na njaa na Mungu amekutengenezea muujiza, mtu anakwambia rĩa kĩrĩa ũkwenda. Ni mũndũ angĩnjĩra ũguo ndĩmwĩraga nĩ aheo o rĩo. Apewe hiyo, maana ma confusion yake imemuingiza katika tatizo. Najaribu kuwapatia maneno haya ndivyo muelewe dunia imeharibika. Na hiyo ndio farasi wa nne, na ndio alimalizia mkondo parapanda ikalia. Mmeona Yesu ako karibu kurudi? Yeah? We, niangalieni na macho, niliwaambia mimi sitishagwi na macho mengi. Mumesikia Yesu ako karibu kurudi? Na vile watu wameingiza mchezo kwa kanisa. Watu wamepigana, wanauana kwa ajili ya mashamba, wameuana kwa ajili ya pesa, wamenyamaziana kwa ajili ya kusalimiana peke yake. Na ujue hiyo yote ni jehanamu. Tusimame tuambie Bwana tusaidie, maana hatukuwa tunajua tunaishi wakati gani. Mungu tusaidie katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu katika jina la Bwana. Mfalme wa wafalme, Jehova Mungu. Ni kitabu cha Ufunuo. Wakati mwingine kinakuwaga na hofu, ningetaka tukione kwa njia ya hofu. Hivyo kila mmoja ajipange, maana tuko kwenye 11th hour.
Na hiyo 11th hour, hata hiyo hour ya 11 bado imesukuma sukuma, imebaki minutes sasa ndivyo Yesu arudi. Ningeomba kila mmoja ainue mikono yake, umwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Hula mashandara baburia. Oh God of heaven. Ukiangalia utakuta huyu farasi ambaye alikuwa ni kijivujivu. Bible inasema ya kwamba alipofungua muhuri wa tano, anasema kwamba alipewa upanga auae, alafu na ikasema kwamba akaambiwa kwamba kutakuwa na njaa na tauni na hayawani wa nchi. Yani Bible inasema kwamba there will be sword, hunger, death and the beast of the earth. Macio ni maroho maria mararuta wira. Njaa ndio hiyo. Vifo vimejaa kujaa. Ukiangalia utakuta ya kwamba watoto mpaka wadogo. Zamani watu walikuwa wanakufa wakiwa watu wadogo sana, wakiwa wazee sana. Siku hizi mpaka kifo si kama kitu, ni kitu ambacho cha kawaida. Utaangalia Bible inasema with the beast of the earth, watu wamekaa kama wanyama, hawana huruma hata kidogo. Mtu anaweza ua mtu kwa ajili ya shilingi 20. Mtu anaweza ua mtu kwa ajili ya chakula, anaweza ua mtu wakipigania mambo ambayo haina maana. Andũ maihũrĩte ũnyamũ, na hivyo ndivyo iko katika ulimwengu, kutuonyesha Yesu Kristo yu mlangoni akija. Tuombe, kila mmoja ajiombee, alafu nitamaliza. Lakini ningetaka ukienda nyumbani ufikiria sana habari hii ya Ufunuo mlango 6 mstari wa kwanza, uendelee kabisa as per the revelation of the Holy Spirit. Baba Mungu, ninaomba utusaidie. Lama shandara baburia makanturubuzikarabai. Lama shandara baburia makantiri baboya ntominazaya. Lama shandara baburi masika. Mwathani teithia ngoro citũ, teithia meciria maitũ, tuteithie Ngai witũ meciria na mĩkĩre ya maũndũ, tutikone ta tũgũtũra thĩ ĩno. Baba Mungu, tusaidie Bwana katika matendo, hata pamoja na kutafuta utajiri na vitu za dunia hii. Tuelewe Baba Mungu, oh my Father, wewe, oh Jehova Mungu, dunia hii hatutaishi. Thank you God, thank you Jesus. Thank you King of Kings. Inua mikono yako sasa mbele za Bwana, kila mmoja akikubali kuhojiwa na Roho Mtakatifu, akikuuliza, je, are you ready for Jesus is coming again? Are you ready? Are you ready? Jesus is coming again. Are you ready? Are you ready? Jesus is coming again. Feel mercy, Jehovah God. Watu waondoe mzaha katika maisha yao. Watu wajue dunia hii inapita hata kama inapendeza. Watu waelewe Bwana umenena nasi ndivyo tuweze kujiandaa. Si watu wote Bwana unafunulia ufunuo huu. Sisi unatufunulia maana unatupenda. Baba, kila mmoja aelewe ni wakati wa kusimama na kazi yako. Ni wakati wa kusimama katika ufalme wako na mali yetu na nguvu zetu na akili zetu na uwezo wetu. Maana tazama, oh my God, kila mtu atakuwa amehifadhi katika moyo wake ndicho kitakachomuokoa. Kila mũndũ aigĩte ngoro nikĩo kĩgĩkamũhonokia. Thank you Father. Thank you Jesus. Ningependa kuomba na watu Bwana ananiambia walikuwa wamekufa moyo kabisa kwa ajili ya changamoto za maisha. Ulikuwa mpaka karibu ugive up, ukifikiria vita imelengwa kwako peke yako, lakini vita imejaa katika ulimwengu mzima. Hii mambo yote nimekufundisha, hakuna ile iko na amani hata kidogo. Ni mambo ya changamoto tupu, vita, umwagikaji wa damu, confusions and everything. Ni wewe usimame na ukimbilie katika nyumba ya Mungu, maana Bwana alisema divai na mafuta isiguswe. Sasa ungetaka more grace ya kuweza kukusongesha mbele.
Maana mambo yamekuwa mazito, uko very low in spirit, uko chini sana kiroho. Ningeomba ukuje hapa, hata kama nyinyi ni watu wawili watatu, nitashukuru Mungu kwa ajili ya wewe. Mungu anatumananga kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya watu. Lakini sasa umeerefuka na kuona ya kwamba vita sio pande yangu peke yake, vita iko all over. Kazini vita, kazini confusion, hata dunia mzima imejaa confusion, lakini sisi tutasimama. Inueni mikono yenu juu niweze kuwaombea. Mungu wa mbinguni atawabariki, atawapa neema. Jifuruteni pande hii, ningetaka watu wafurute pande hii. Tengenezeni laini moja, laini moja. There is God in heaven. Mungu atawapatia neema ya kustahimili, atawapatia hekima ya kupambana, maana we need God's wisdom and his grace. Hii vita ndivyo tuweze kuishinda, inataka hekima ya Mungu. Number 2, neema yake, utugi wake. Inueni mikono yenu. Mungu ni mwema, atawabariki. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu. Mambo yamekuwa mazito, vita imekuwa hapa na pale. Baba, wengine wanaishi katika kipimo ambacho imewashusha sana, lakini Mungu, kwa rehema zako, we will make it. We will make it, oh God. Tunyosha mikono yetu kwa wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Tuweka mkono wangu tu na kila mmoja, wale ambao wako in a confusion state, hawajui what to do, what to lose. Gani ya kuasha, gani ya kupoteza, gani ya kudumisha. Mungu atawapa neema. Baba, ninaomba kama vile umenipaka mafuta asubuhi ya leo, mimi ni mtumishi wako, nahitaji neema pia. Na kwa sababu ya watoto hawa wako wa Bwana wametokea hapa mbele, nitaweka mkono wangu ambao umenitia mafuta kwa ajili yao. Kila mmoja Bwana anaondoka hapa na jawabu jipya. Baba Mungu, ninakutukuza. Baba Mungu, ninakutukuza. Holy, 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 Lord God, our mighty, early in the morning, my soul shall rise to thee. Kuna mwingine Bwana tutategemea. Baba, ninaomba muonekanie katika njia zote. Wherever she need you, oh God, I pray that you may touch her. My Father, my God, from today, Mungu akuonekanie. Sister, from now, no confusion. Mungu akupatie jawabu katika jina la Yesu Kristo. Jesus is the answer. Jesus is the answer of your soul. Yesu niwe njira. Lama shandara babolo bozika. Nikiweka mkono wangu tu, maisha yako inabadilika. From today, mambo mapya yaweze kuonekana katika maisha yako. Jesus. Hakuna kupoteza tumaini tena. There is hope in God. Katika jina la Yesu Kristo.
Kila siku, kila saa, u mwaminifu Bwana.
Tupige Bwana makofi. Mungu awabariki sana. Kuna mtu ambaye hajaokoka? Ningependa kuomba sasa na mtu ambaye hajaokoka na ungependa kumpokea Mwokozi. Inua mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo.
Anybody? Tupigie Bwana makofi kwa neema yake. Asante, tupatane katika second service. Karibu, ni nani anaongoza ibada hii?